Mtu ambaye katika moyo wake kuna nafasi ya Allah, mtu ambaye katika moyo wake kuna sehemu ya uchamungu na akajua thamani ya Allah juu yake yeye, wallahi mtihani wowote, balaa yoyote inapomtokea, ule mtihani kwake anauona ni mdogo wala sio mkubwa. Lakini kinyume chake, yule ambaye hana uchamungu, yule ambaye kwenye moyo wake hakuna nafasi ya Allah jalla fi'ala, angalia pindi anapopatwa na matatizo anakuwaje mtu yule? Anahangaika, anateseka, anadhalilika. Kwa sababu gani? Anahisi ameonewa, anahisi ya kwamba hili jambo alikuwa sio la kwangu, halijanistahiki mimi, mbona nimepewa hili jambo? Kwa yule arudi kwa huyu, angaika tu. Lakini yule mcha Mungu, kwanza ucha Mungu wake unampa muongozo ya kwamba hili jambo ambalo wewe limekukumba, hii ni sehemu ya mitihani ya Allah jalla fi ula. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Idha ahabba Allahu abdan ibtalahu, pindi Mwenyezi Mungu anapompenda kiumbe chake na mja wake humpa mtihani. Lakini sisi imekuwa kinyume leo. Unapopewa ule mtihani na Allah, wewe unaona nini? Unaona hii ni adhabu, unaona haya ni mateso, unaona hii ni balaa. Lakini ni kinyume cha imani ya masahaba ridwanullahi alaihim. Sahaba anapopiga mwaka mzima hajaumwa, hajapata mtihani, hujiuliza, kwani Allah amenichukia? Kwani Allah amenitenga? Kwani Allah hanioni? Mbona hanipi mtihani? Lakini umma wa sasa, Sheikh, kila mmoja anahitaji katika hii dunia asipate mtihani, wenzake ndo wapate mitihani.